Dini mbalimbali. Welcome all of you. Karibuni sana. I welcome our patient relatives and our wahudumus and the staff of Faraja Center. Karibuni sana.
Anasema na kukaribisha viongozi wa dini mbalimbali ambayo wako mbele yenu, ambayo mtasikia baadaye kutoka kwao, kwa nyinyi kutoka familia, kwa mastaff, kwa wahudumu wa Tiba Shufaa. Karibuni sana. Welcome.
Yeah, it's a good thing to remember our departed brothers and sisters. It's sad, but we have to remember them. And as we remember them, I'm sure they are happy. They are not dead the way we look at it. Spiritually, they are living, they are with us.
Sasa nasema ni nzuri sana kuwakumbuka marehemu wetu. Labda waliacha hapa lakini hawaja, sio kusema hawapo tena. Wapo kwenye maana ambayo ni tofauti, lakini wako pamoja nasi.
Ndio. In my own belief, they are with us. They are seeing what we're doing, and I believe they are happy with us.
Bado wako nasi.
Most importantly, thank you for taking care of them when they were with us here. Thank you for the care. Especially, I want to thank the Faraja team of PC and the Wahudumus and the relatives for caring for them. You gave them quality of life before they departed this world.
Sasa sister anasema hasa anataka kuwashukuru wale wa familia ambayo wametunza marehemu wetu. Anasema asante sana. Umesaidia pamoja na wale wahudumu na mastafu wa Faraja. Nyinyi ni nyinyi ambayo mmeboresha maisha yao siku ambayo Mungu aliwapa kabla hawajaaga dunia.
So I want to say Mungu awabariki sana sana. Yes. So we are here to remember them, but also to console ourselves, to comfort ourselves. When we see that we are all here, we have lost one person or the other or two, we know that we're not alone in this sadness or bereavement, that we are together, tuko pamoja.
Tulikuja kuwakumbuka marehemu wetu, lakini tuko pamoja, tunaweza kufarijiana kwa sababu sisi sote tumepoteza ndugu au mtu ambaye amependwa nasi. So tuko pamoja, tutasaidiana, tufarijiana.
So we can console each other and comfort one another. Mimi pia, I have also lost my sister. This year, this June, I lost my younger sister. She died of cancer. So we are together. Me, I'm the same with you. So we are here to say sorry to ourselves and to thank God for their lives and to pray for them that God may give them everlasting peace.
Sister amesema hata yeye mwaka huu mwezi wa 7 alipoteza dada yake mdogo ambaye alipata ugonjwa wa saratani. Aliumwa kwa miezi fulani, alikuwa hapa, sio nchi yake, alifariki nyumbani nchi ya Nigeria. And so she said, tunaona huzuni, tunaona tumeachwa kwa sehemu moja, lakini hatuko peke yetu. Tunaweza kuwakumbuka, tuwe na kukumbuka maisha yao and maana yao kwa maisha yetu sisi wenyewe pia.
So I'm with you in this sadness, and I'm also, as I am here, it helps me to remember my own sister and also pray for her. So I enjoin all of us to take heart, take solace in the resurrection that we will meet one day, and also know that they are happy. Departed brothers and sisters, everlasting peace in his kingdom. Through Christ our Lord.
Amen.
Thank you. Asanteni sana.
Nashukuru. So sister anasema tunawakumbuka kwa huzuni, lakini tuko pamoja and tusiwasahau, tuendelee kuombeana, wako hai na Mungu. Na anasema
Tena asanteni sana kwa kuja. Karibuni sana.